GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa na makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, namzungumzia Fredrick Mwakalebela, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, anayesababisha kuonekana kwa picha hii hapa Asha Kabuga. Kwanza Fredrick, habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Salama, unajisikiaje na hali?
Tunaendelea vizuri, tunaendelea kujihakikisha kwamba tunajikinga na maradhi haya ya corona kama ambavyo serikali imekuwa ikitoa maelekezo. Basi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hatuendi kwenye mikusanyiko isiyo ya lazima. Kama hakuna haja ya kwenda mahali, basi mtu unakaa nyumbani au unabakia ofisini. Kwa hiyo ndio tuko katika mazingira hayo.
Kikubwa ambacho kimetufanya Global TV Online tukakufata ni tukio ambalo limetokea jana kati ya Yanga na GSM ambao ndo wadhamini wenu wakubwa. Jana kumetokea, mmesuluhisha, naweza nikasema hivyo, maana watu wengi walikuwa wanasema kwamba GSM inajiondoa. Unaweza ukatupa brief kidogo nini ambacho kilijiri?
Kwa kweli kama ambavyo wanazungumza, tulikuwa na kikao nao siku ya juzi na jana tukaamua sasa tuje kwenye public kuweza kueleza yale yote ambayo tumeyazungumza. Kwa kweli naweza nikasema kwamba GSM ni waungwana. Tumeongea kwa kirefu. Unajua kama unavyofahamu tuna mikataba nao, mikataba ya aina mbili. Tuna mkataba wa jezi na pia tuna mkataba ule wa kutangaza magodoro, kwa maana ile magodoro yao ambayo tunaweka kwenye nembo yao kule nyuma ya jezi yetu ya Yanga Afrika. Lakini hawa watu wamekuwa wakitoa huduma zingine nje ya kimkataba. Kwa mfano, wamekuwa wakitoa grants na pia wamekuwa wakitusaidia katika masuala ya usajili, wametusaidia masuala ya ufundi, wametusaidia masuala ya hoteli. Kwa hiyo ilivyotokea ile taharuki kipindi kile, basi wakasema okay, sisi tutakuwa tunaendelea kushughulikia masuala ya kimkataba, lakini masuala ambayo yako nje ya mkataba basi sisi hatuwezi tukayazungumza na hatuwezi tukayafanyia kazi. Lakini katika kikao chetu cha juzi ambacho viongozi wetu wamezungumza jana, kwa maana mwenyekiti wangu Mr. Mshindo Msolla Doctor, tumekubaliana kimsingi kwamba sasa wanarudi kwa nguvu zote, wataendelea kutekeleza majukumu yao ya kimkataba ambayo tumekubaliana nayo, na pia wanasema watakwenda zaidi ya yale mambo ambayo tumekubaliana kimkataba. Kwa hiyo masuala ya usajili tutaendelea kushirikiana nao, sio kwamba baba anaweza kusema wanasajili kila mtu, lakini pale watakapoona kwamba wanaweza kuweka nguvu zao basi wataweka kusaidia zile bonus za wachezaji. Kama unavyofahamu wanatoa milioni 10 kila mara, kwa wakati mwingine wanaenda zaidi. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga walitoa milioni 200 na Watanzania wote walishuhudia kwamba fedha hizo ziliweza kutolewa. Kwa hiyo hayo wamesema wataendelea nayo. Na sasa hivi kama mnavyofahamu kuna wachezaji wetu ambao mikataba inakwisha, kuna wakati mwingine tunataka tufanye usajili. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tunashirikiana nayo kuona kwamba yanakwenda vizuri.
Nyie mikakati yenu ni nini sasa hivi baada ya GSM kurudi?
Ya kwanza mikakati yetu kama ambavyo hata GSM mwenyewe amezungumza kwamba ameomba wafadhili wengine kwamba kwa sababu GSM watu wanaona kama vile ndio amejikita zaidi kwa 100% kwenye klabu ya Young Africans, lakini nasema kwamba tuna wafadhili wetu wengine wadhamini wakubwa, kwa mfano kama tuna wenzetu wa SportPesa, tuna watu wa Azam TV, hali kadhalika tuna wenzetu wa GSM. Lakini GSM wamesema kwamba jamani, uwanja bado ni mpana, watu wengine wote ambao wanataka kufanya kazi na klabu ya Young Africans basi wanakaribishwa. Kwa hiyo wamesema kwamba sio kwamba kwa sababu GSM yupo basi aonekane kwamba ni GSM peke yake na hataki mtu mwingine kufanya naye kazi. Wametoa huo wito, na sisi kama klabu ya Young Africans tunasema kwamba kama kuna watu wengine ambao wanataka wafanye kazi na klabu ya Young Africans basi Young Africans wako tayari. Na kama ulivyosema, labda mna mikakati gani? Mikakati tulionayo kwanza, timu yetu kama ambavyo unafahamu imetawanyika kwa maana watu wako majumbani, lakini tuliwapa kwa maana kocha mkuu aliwapa program ya mmoja mmoja ya gym na program ya mazoezi ya kawaida. Na kama mtakavyoona kwenye mitandao, baadhi ya wachezaji wetu wanaonekana wakifanya mazoezi. Kwa hiyo tuna imani kwamba huo mkakati unaendelea kufanyiwa kazi na wachezaji kila mtu aliko kule majumbani kwake. Lakini la pili, tunaelekea iwapo serikali au TFF itaamua ligi ianze. Kwa sisi mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunapambana kwa hali kadri itakavyokuwa, lazima FA tuichukue na Yanga tuiwakilishe katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika. Na mkakati mwingine wa haraka ambao tunao ni mkakati wa usajili. Tunajua kabisa mikataba ya wachezaji wengi sio wa kwetu tu, hata wa vilabu vingine inaanza kuisha kuanzia mwezi wa 6, wa 7 na wa 8. Kwa hiyo tuna mkakati kama ambavyo mwalimu ametuachia maelekezo ya kuhakikisha wale wachezaji wetu ambao mikataba yao inakwisha na mwalimu anawahitaji lazima wabaki kwa namna yoyote ile. Na kwa wale wachezaji ambao mwalimu anawahitaji kutoka kwenye vilabu vingine ndani na nje ya nchi, Tuhakikishe kwamba hao wachezaji tunawapata, na nasema kwamba tumejipanga kufanya hivyo. Kwa mchezaji yoyote ambaye tunamhitaji katika msimu unaofuata lazima tutampata, na tunaingiza timu ya Yanga katika ushindani wa kuchukua ubingwa. Hatuna lengo lingine kwa msimu ujao zaidi ya kuchukua ubingwa wa Tanzania Bara.
Hapo hapo kwenye kuhusiana na usajili, tunaweza tukasema imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kiungo wenu Papy Kabamba Tshishimbi wamekuwa wanasema kwamba hajasajili bado Yanga, anaelekea Simba. Watu wanaposti picha ambazo labda zinaonyesha ana jezi ya Simba. Wewe kama makamu mwenyekiti una lipi la kutuambia hapo kwenye usajili wa Tshishimbi?
Ya, nachoweza nikasema kwamba labda umeniambia ghafla sana, lakini naweza nikakwambia inawezekana kama Mwenyezi Mungu akitujalia, labda hata kabla hujafika ofisini kwako, labda inawezekana Papy Tshishimbi akawa ameshasaini kwenye klabu ya Young Africans. Na kama unavyojua kwamba ni mchezaji ambaye ana mkataba unaisha mwezi wa 8. Kwa hiyo haikuwa na haraka sana, miezi bado miezi kuna tuko mwezi wa 4, kuna wa 5, kuna wa 6, kuna wa 7, kuna wa 8. Alafu ligi bado kwanza inaendelea. Kwa hiyo Tshishimbi ni mchezaji wa Yanga, lakini nasema inawezekana ikakusurprise unapofika ofisini kwako ukakuta kwamba Tshishimbi amesaini klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tuko katika mazungumzo mazuri na wakati wowote kuanzia hivi sasa Tshishimbi atasaini klabu ya Young Africans.
Nini hasa ambacho kilikuwa kinaleta mtafaruku, naweza nikasema hivyo, mpaka Tshishimbi kuchelewa kusaini?
Kuna wachezaji ambao wana miezi 6, wana mkataba wao unaisha mwezi wa 6 hawajasaini mpaka sasa hivi. Kuna wachezaji wa miezi 7 hawajasaini. Sasa tunashangaa vyombo vya habari ndio vinakuza swala la Tshishimbi. Lakini Tshishimbi kati ya wachezaji ambao alikuwa wa kwanza kusajiliwa msimu uliopita alikuwa ni yeye. Wengine walianza baadaye. Sasa leo safari hii tunashangaa kuona kwamba watu wote wamehamia kwa Tshishimbi, kwa Tshishimbi. Kwanza nafurahi kuona kwamba Watanzania wote wanaamini kwamba tuna mchezaji mzuri, kwamba kila timu ingependa Tshishimbi achezee kwenye klabu yao. Kwa hiyo sisi ndio maana tujafanya makosa kwamba usingeweza kusaini mkataba juu ya mkataba, lakini pressure yenu inasababisha kwamba sasa usaini mkataba juu ya mkataba, kwa sababu Tshishimbi mkataba wake unaisha mwezi wa 8. Kwa hiyo tumefanya naye mazungumzo, tumekubaliana terms and conditions, tumekubaliana kila kitu. Ndio maana nasema kwamba huenda hata leo hii ukisikia kwamba Tshishimbi amesaini usije ukashangaa.
Hapo nataka watoe wasiwasi mashabiki wa Yanga ambao wanahofia kiungo wao anaweza akaondoka, waambie kitu.
Ya, napenda nichukue nafasi hii kuambia wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba Tshishimbi atabakia kuwa klabu ya Young Africans. Na narudia tena, Tshishimbi atabakia kuwa klabu ya Young Africans. Wanachama, mmetupa dhamana ya kuiongoza klabu ya Yanga. Mnataka kila siku mpate furaha na tunasema kwamba tutaendelea kuwapa furaha. Narudia tena, Tshishimbi atabaki klabu ya Young Africans, na usije ukashangaa leo hii ukasikia kwamba Tshishimbi amesaini mkataba mwingine mnono wa kuitumia klabu ya Young Africans.
Katika hili janga la corona tunaomba Mungu liishe, lisiendelee kuleta maambukizi mengi zaidi. Lakini nyie, kuna baadhi ya viongozi naweza nikasema hivyo, imesikika kwamba mnatamani ligi ifutwe ili Simba wasichukue ubingwa.
Kama unavyoona kanuni zetu zinasema kwamba bingwa lazima mpira uchezwe, ligi iishe, mwenye pointi nyingi ndio awe bingwa. Kama nilivyokuambia, kweli Simba anaongoza kwa pointi na ni mtani wetu. Mimi siwezi kuombea mabaya. Tunachokiomba kwa Mwenyezi Mungu kikubwa ni kwamba janga hili liishe mapema ili mpira upigwe, watu wapate burudani, tumpate bingwa wa kweli, bingwa wa haki, mwakilishi ambaye anatupeka kuwakilisha kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Na ndio maana nikasema kwamba tunataka lengo letu kubwa kabisa, yani kubwa kuliko yote, ni kuhakikisha kwamba tunachukua FA. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba tunaomba Mungu aliondoe hili janga, mpira upigwe, bingwa apatikane, mshindi wa FA apatikane. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na opinion yangu ni kwamba naomba ligi iendelee.
Na kwenye upande wa usajili naweza nikazungumzia hivyo, na mmejiandaaje msimu ujao? Mmejiandaaje nyie kama klabu ya Yanga? Najua mwalimu anasema labda anataka wachezaji wa namna hii. Nyie kama kikosi chenu mnavyokiona, mnahitaji wachezaji wa aina gani hasa?
Ya, mwalimu ametupa maelekezo, lakini ukiangalia ni kwamba mwalimu anataka kikosi kipana, kwamba karibia nafasi zote ziweze kuwa na mchezaji mbadala. Kwa hiyo mwalimu anataka tuongeze striking force, anataka tuongeze kwenye mawinga, tuongeze center back mmoja, tuongeze full back wawili kushoto na kulia na goalkeeping. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo mwalimu ameyapendekeza. Sio siri, lakini ndio maeneo hayo ambayo tunataka tuyafanyie kazi. Kwa hiyo na ndio maana nimesema kwa mchezaji yote ambaye tutakuwa tunamhitaji lazima tuendane na tunavyompata, tunamshirikisha na mwalimu, mwalimu akisema go ahead, tunaendelea na mazungumzo naye na hatimaye tunamsajili. Kwa hiyo ndio maana nasema niwatoe hofu wapenzi wa Yanga kwamba tutakuwa na kikosi kizuri sana katika msimu unaofuata.
Kwenye ishu ya Molinga na Yikpe kuna taarifa kwamba mwalimu atawaacha katika msimu ujao.
Mimi kama kiongozi ambaye nina maadili ya uongozi kuweza kuzungumzia mchezaji gani tunamwacha katika msimu huu wakati ambapo ligi inaendelea, katika hilo siwezi nikalizungumza. Kwa hiyo kama kuna mtu ana taarifa hizo za fulani anataka kuachwa kwenye msimu kabla ligi haijaisha au msimu unapoisha, ataweza kulizungumzia. Lakini kwa upande wangu naamini kwamba wachezaji wote ambao tuna mikataba nao ni wachezaji wetu, tunawapenda, tutaendelea kufanya nao kazi na tunawaomba wajitume tuweze tukachukua ubingwa wa FA.
Chochote cha kuwaambia Watanzania na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga?
Ya kikubwa ninachotaka kuambia ni kwamba Yanga tunakwenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa utawala na uongozi wa klabu ya Young Africans. Katika hilo tunategemea kuifanya klabu ya Young Africans iwe ni moja ya klabu bora hapa Afrika. Wenzetu watani wetu wamejaribu, lakini tunaona wamefeli, lakini sisi tunakuja kivingine. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba tunaingia mkataba na wenzetu wa La Liga, kwa maana kule Spain. La Liga ni watu wanaoongoza ligi kubwa pale Spain, na ni ligi ambayo ni bora katika dunia na ni ligi ambayo inaangaliwa na vyombo vingi sana vya habari hapa duniani. Kwa hiyo hawa tunakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo mtu taangalia ni jinsi gani level ya klabu ya Young Africans inavyoondoka kutoka katika hali hii ambayo tunaiona na kuelekea kwenye ubora wa timu kubwa nani wa management kama ya La Liga. Kwa hiyo ni jambo la wapenzi wetu na washabiki kujivunia kwamba transformation tunaoifanya ya kuiondoa Yanga hapa tulipo na kuipeka kule ambapo washabiki wa klabu ya Young Africans wangependa tufike, sasa inakwenda. Na hawa watu tumeshaanza kufanya nao kazi, lakini kutokana na haya masuala ya corona unaona kwamba haiwezekani kila mara hadi watu wakawa wanawaona. Kwa hiyo tunafanya kazi kimtandao, lakini hali itakapokuwa imekuwa vizuri, basi hawa watu mtawaona tukifanya nao kazi, na ipo siku tutakuja kuzungumza kwa kirefu sana jinsi gani ambavyo Yanga tunaipeleka kule kwa. Kwa hiyo kwangu ni kama ni dondoo tu ya kuwaeleza kwamba wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans tunaelekea kuifanya klabu yetu kuwa mojawapo ya vilabu bora Afrika, ambapo tutakuwa na awamu kadhaa za kuweza kuiboresha klabu yetu. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Yanga inakuja kivingine, inakuja katika level nyingine tofauti.
Hapo hapo katika mfumo wa mabadiliko wa klabu ya Yanga, mlimleta mtu ambaye anaweza akasaidia. Nini ambacho kilikwamisha huyo mtu hajaendelea tena na harakati hizi?
Yule kama tulikuwa tumezungumza kwamba hakuwa mwajiliwa, alikuwa ni consultancy. Kwa hiyo consultancy ni pale anakuja anatoa ushauri, anaondoka, mkihitaji ushauri wake mnamwambia. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta ushauri pale ambapo itakuwa inabidi kupata ushauri kutoka kwake. Lakini kama hawa wenzetu wa La Liga tutakuwa tumekaa nao vizuri, basi tutaendelea nao katika mfumo ambao wenyewe watatuletea sisi zaidi.
Mimi nikushukuru Mwakalebela.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika Nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.